Mungu ndio kila kitu, ndio kila kitu. Unaoneshaje, unamthibitishaje Mungu katika maisha yako kwamba wewe Mungu ndio kila kitu kwako? Mpatie basi nafasi. Muda wa ibada kuwa serious, muda wa ibada kuwa kama kwenye ibada kweli. Muda wa kwenda kanisani, nenda kanisani, wahi, kafurahie, uthibitishe kweli kwamba unampenda Mungu kweli, sio kwa kusema sema tu. Ni watu wanakela kweli yani. Yaani mtu unashindwa kuthibitisha kwa Mungu kwamba unampenda kweli, Mungu amekupatia kila kitu, yani hata ibada tu hufanyi. Kanisani unachelewa. Oh jamani. Jamani. Mbona tunamfedhehesha Mungu? Yaani tunamfanya Mungu ajisikie vibaya kutupenda. Yaani tunamfanya Mungu ajute kwa nini alimtoa mwana wake kwa ajili yetu. Hivi ni kweli yani Yesu akaja kufa msalabani kwa ajili yako kabisa, kwa ajili yako. Ndio unafanya hivyo. Ibada huhudhurii, ibada za nyumbani hufanyi. Kama ni kuomba sasa unaangalia vile vitoto vidogo vidogo, kwa sababu tunaona hapa nikimwambia huyu aombe, huyu mume wangu au mke wangu ataomba ombi refu. Unamwambia mtoto ili aombe kaombi kafupi ili muendelee na mpira au tamthilia. Na wengine ibada wanafanya ibada kama ni kwenye mpira, anafanya ibada muda wa mapumziko, muda wa mapumziko anakadiria hapa dakika 5 hapa watakuwa amesha, anaomba hapo hapo chap chap ovyo ovyo tu, yani hata hawana ule umakini wa kusema labda wazungumze vizuri neno la Mungu wachangie, hamna. Wengine wanaomba kwenye tamthilia muda wa mapumziko, sasa wamepata mapumziko ndio wanaomba hapo Mungu rizididididi, tayari tamthilia inaishaendelea. Badilika, mfanye Mungu ajivunie wewe kama alivyojivunia kwa Ayubu. Hivi kweli wewe kweli Mungu anaweza kujivunia kweli kabisa? Sasa wewe anaweza kujivunia kweli kwa namna tu ulivyo, Mungu anaweza kujivunia wewe? Anatangaza sasa hata huko mbinguni anatangaza, moneni jamani, shujaa wangu. Wewe badilika, jitahidi wiki ijayo uhudhurie kanisani, tena sio kuhudhuria tu, uwahi. Mthibitishe Mungu katika maisha yako kuwa yeye ni wa thamani kuliko kitu chochote. Mimi ni host Zedi Zefania Lucas, nikutakie wakati mwema.